Onyesha kwamba watu ama kinawakataza watu kuuza miili yao. Kwa hiyo kwa kuwa
Sasa hivi wakati tu, kwa sababu kama nanili mwenyekiti bado hujua hajamaliza. Kwa hiyo huko akiendelea utajua kwa sababu gani hilo ni iko kifungu kipo au hakipo. Kwa hiyo hapo umesikiza mwanzo tu, kama umesikiza kiharaka haraka unaweza ukajichanganya vile vile.
Si tuende kwenye adhabu. Adhabu zikoje?
Yeah.
Ya kwamba mtu ndo hivyo umekamatwa, unafanya hizo shughuli ambazo ni haramu, adhabu inakuwaje? Tupo na mwenyewe mwanasheria hapa, huyu hapa.
Adhabu yao watu wa namna hii ni ipi? Adhabu ya watu wanaohusika na masuala ya aidha kuwezesha au kutenda makosa ya kujiuza au kununua madadapoa imeachiwa mikononi ya busara ya mahakama. Mahakama yenyewe itaangalia alafu itatoa hukumu kadri ya mazingira yatakavyo. Tunaita discretion of the court, na hii ipo kwenye makosa mengi tu, sio kwenye kosa hili, ipo kwenye makosa mengi. Kwa hiyo kwa mazingira haya mahakama yenyewe ina mamlaka ya kutazama ni namna gani watu hawa iwashughulikie, na tumeona maeneo mengi. Kwa mfano Dar es Salaam tulikuwa tukiona huko nyuma baadhi ya viongozi. Nakumbuka enzi za mzee Makamba alivyokuwa mkuu wa mkoa miaka ile ya 90, nakumbuka aliwahi kushughulika na hawa watu, na hawa watu wengine waliwekwa jela miezi 3. Tumeona juzi juzi hapa, nilikuwa nasoma gazeti fulani, tumeona wadadapoa wamepewa adhabu ya kusafisha jiji Dar es Salaam. Unaona sasa wale walichukua kifungu gani? Ni vile mahakama yenyewe ilivyoona ikajiridhisha kwamba hawa tuwape adhabu hii, labda watajirekebisha, lakini watakaporudia basi shughuli kwa namna ambayo ni tofauti.
BT Busy Traffic.